God will favor you
Maana unaheshimu watu wake.
because you honor his people.
Unapoheshimu wazee wa watu humu mtaani unapendeza Mungu.
When you honor the elders, you are pleasing God
Maana waliahidiwa na Mungu wapewe heshima.
because it was written that you honor them, their parents.
Ni wazazi. Lakini ukijana au msichana
But you are a boy or girl,
barabarani huna neno jambo na watu,
on the roads you cannot even greet people.
huna shikamoo na watu,
You do not salute the elders.
ni yule mfahamuye ndio habari yako.
It is the one you know that you greet.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa watu wanashangaa na huyu ni mwana wa nani?
So people are surprised, whose child is this?
Sasa jambo hana.
He cannot even greet someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo huridhishi mioyo ya watu.
That way you are not contenting people's hearts.
Hutendi haki.
You are not doing righteousness. You are not doing righteousness.
Hutendi haki. Hutendi haki.
You are not doing righteousness.
Na chuo kinasema wapeni watu haki zao.
And the Bible says, render unto all their dues.
Astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima,
He who deserves fear, fear. He who deserves honor, honor.
astahilie kodi mpe kodi.
He who deserves tribute, tribute.
Utapata kibali kwa Mungu,
You'll find favor before God because you've recognized people.
maana umetambua watu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ninyi mnaheshimiana ninyi kwa ninyi waongofu watu,
Because you honor your fellow saved people.
kwa sababu ni mwakoka ndio Bwana asifiwe.
Because you are saved, then you say praise God to each other.
Lakini humu barabarani mwapisha wa mama na wazee,
But on the roads, the elderly,
mimi huwa nawasalimia humu.
I usually greet them.
Washikamoo namwambia shikamoo,
Those whom I should salute because he's elderly, I salute him.
na wa habari namwambia habari yako.
And if I should say, how are you? I say, how are you?
Ni wanadamu, ni mama zangu.
They are human. They are my mothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema marahaba, najua wananiombea.
Then they answer back that they are fine. I know they pray for me.
Amen.
Amen.
Mwingine alikuwa hapo kumwambia shikamoo, anamwambia hapana, anasema hapana, mimi sio shikamoo.
One was here, when you greet him, he says that you cannot greet me so.
Ni mama mzee, mbona hataki shikamoo huyu?
And she's an elderly mother. Why doesn't she want to be saluted like an elderly person?
Anataka umwambie habari bibi.
She wants you to say, how are you, grandma?
Bado yuko ni mama mzee, lakini hapa ndani bado anajitambua ni bibi.
She's still there. She's old, but in herself she feels she's not that old.
Nikamshangaa huyo naye.
I was surprised with her.
Shikamoo, anasema hapana, shikamoo nani?
I greet you. And she says that, whom are you greeting like that?
Haya, habari bibi, salamu.
She says, how are you, grandma? Then she says, okay.
Kumbe bado ni bibi hapa moyoni.
So she's still young in her heart.
Wewe unamwambia shikamoo, unamzeesha kwa nini?
When you salute her, the greeting for the elderly, she's old, but in her heart, she feels still young.
Ni mzee lakini hapa ndani bado yumo bibi. Basi bibi si ni nyanya tena basi.
Bibi means a grandmother.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapa kwetu bibi yani ni bibi, bibi mke.
But here when you say Bibi, you mean a wife.
Kwa ndugu zetu bibi ndio ni nyanya, lakini hapa
But to our brethren, Bibi means grandmother.
kwetu nyanya yani ni bibi.
Here,
Kule kwa ndugu zetu ni bibi.
to our brethren, Bibi is a grandmother.
Hapa kwetu bibi ni mkeo, bibi ni mke.
But here, Bibi means a wife.
Bibi yangu yuko wapi?
Where is my wife?
Haleluya.
Hallelujah.
Hataki tumpe haki yake.
She does not want us to render unto her her dues.
Nikamshangaa huyu hataki haki ni nini? Hataki tumpe haki yake ni nini?
She does not want us to give her her dues.
Kumbe mwili ndio umezeeka lakini bado yuko hapa ndani, yumo yumo.
Yet, it is the body that has grown old, but in her heart she still feels young.
Mwili ndio umedhoofika lakini roho i hai.
It is the body deteriorating, but she's alive in her heart. Okay?
Nje kumezeeka lakini ndani kuko hai, ni bibi.
On the old, she's waxed old, but inside she's living.
Alafu wewe unamzeesha.
Then you are making her.
Nikawa nikimuona namwambia habari bibi. Nikawa namwambia mimi.
So whenever I could see her, I could greet her, how are you?
Haya, habari bibi, salama.
So how are you? I'm okay.
Na amepaka humu na yeye tena ni bibi amepaka humu.
She's old, but she has painted her lips.
Sasa nikamshangaa na bibi huyu.
So I was surprised with this grandmother.
Amepaka humu.
She has painted the lips, and she has the earrings.
Na ameweka vipuli. Yumo na yeye.
She's also among them.
Roho hai.
The spirit is still living.
Haleluya.
Hallelujah. Yes.
Ni vile tu, lakini angewezeshwa angetia nyama huu mwili akaweka kabisa.
Just because could she have the power, she could have renewed her body.
Lakini hauingii mafuta tena.
But it cannot oil it again.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako watu kama hao.
There are people like those.
Roho ihai.
The spirit is young.
Mwili dhaifu lakini roho ihai.
The body is old, but the spirit is young.
Tusomee Mithali 14:34.
Read first Proverbs 14:34.
Usiwe humu ukata tamaa maana unamejaa manyonge.
Do not be here fainting because you are going through.
Jifunze kutenda haki.
Learn to do righteousness.
Kutenda haki.
Doing righteousness.
Kijana una kibarua, tenda haki.
You are a young man with a casual work, do righteousness.
Una kibarua cha 500 kwa siku, tenda haki.
You have a casual work, you can get 500 a day, do righteousness.
Kuheshimu wazazi ni haki.
Honoring parents is right.
Si wale waliokuzaa tu, hata barabarani haki.
Not those who begat you, even those on the roads, do right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kazini unawapa bosi heshima zao ni haki.
At your workplace, your boss, you render them their dues.
Hata kama uko chini, Mungu atakuinua.
Even if you are very much low, God will raise you.
Maana anasema haki huinua taifa.
Because he says, righteousness exalteth a nation.
Lakini hata kama una heshima gani,
But whichever kind of honor you have,
hata kama una utukufu gani,
even if you are so much glorious,
hata kama una tajiri ngapi, lakini unafanya dhambi,
however much educated you are, but you are committing sin.
anasema dhambi ni aibu kwa watu wote wa aina yoyote ile.
He says sin is a reproach to any people. Any people.
Haijalishi heshima uko nayo gani, haijalishi una cheo gani, lakini watenda dhambi, aibu itakuja kesho.
Does not matter which kind of position you have. Does not matter your rank. But you are committing sin, reproach will come tomorrow.
Hata ikachelewa itakuja.
Even if it takes long, it will surely come.
Tusomee.
Read to us.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Righteousness exalteth a nation, but sin is a reproach to any people.
Haki huinua taifa.
Righteousness exalteth a nation.
Taifa ni wewe na mimi.
A nation is you and I.
Ukijana, msichana, umama, mzee,
You are a girl, boy, mother, father, but righteousness.
lakini haki. Haleluya.
Hallelujah.
Nyumbani mwako, umuke, umume, ni kazini kwako, lakini ujaliwe kutenda haki.
At your home, you are a wife or husband. At your workplace, but you be unable to do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.